Mipango tulionayo inatakiwa tuitekeleze kimkakati. Unajua tuna malengo mengi, lakini hata sielewi mwaka huu. Sijui unayaonaje maisha mwaka huu yanavyoenda.
Kubwa tu tufanye kazi na kumwamini Mungu.
Mungu tulishamwamini sana. Basi tu.
Jamani, kwema ndugu zangu.
Kwema bwana, karibu.
Ah, safi. Naona mpo mnajadili mambo ya maisha.
Tunajua tupo katika eneo kama hili tunapunga upepo.
Yes. Sasa bwana, mimi nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Emmanuel Mwandute, ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Yes, mimi ni mwinjilisti, lakini vile vile napopata muda majira kama haya napita kwa sehemu na sehemu kwa ajili ya kuwahubiria watu habari njema. Nimemwona Yesu katika maisha yangu ya ubachela akinipigania. Watu wengi wanasema oh, katika maisha ya ubachela uweze ukamtumikia Mungu. Yesu huyu ninayemhubiri.
Wapi wewe?
Hakika nimemwona katika maisha yangu akitenda kazi. Nimemwona akitenda. Hakika nawaambieni, nimemwona Yesu akitenda kazi katika maisha yangu ya ubachela.
Hela.
Ah? Mtumishi, umemuona Mungu katika maisha yako ya ubachela nini?
Sijadondosha mimi.
Ndio mambo haya tulikuwa tunayasema.
Sijadondosha mimi. Hii nguo hii niliweka
Tumekuelewa mtumishi, umeongea neno zuri. Umesema unaabudu wapi? Tutakuja kanisani. Umetukaribisha vizuri.
Naombeni Nimekuelewa.
nisikilize na mchungaji wako.
Nisikilize jambo moja.
Ana mtumishi mzuri.
Unajua haya ni maisha, sawa?
Haya ni maisha ndio.
Kwa naombeni jamani, haya mambo naombeni yaishie hapa ndugu zangu. Nyie ni binadamu.
Tutafika kanisani.
Yaishie hapa.
Kanisani tutafika mtumishi.
Msije kanisani tafadhali.
Tutampelekea na mchungaji.
Msije kanisani tafadhali.
Wewe rudi wewe, una lolote, njaa tupu wewe.